Huyu mtu ametuumiza namna hii first term. Kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe habari zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vita vyake Rigathi Gachagua na rais wa sasa ambaye ni William Samoei Ruto. Vita baina yao vimezidi kuongezeka kila kuchao, kila mmoja akizidi kutoa siri za mwenzake. Hapo jana Rigathi Gachagua wakipatana na viongozi katika hafla ya kuzindua makao mapya ya chama cha DAP ambacho kinaongozwa naye Eugene Wamalwa. Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali ikiwemo Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na viongozi mbalimbali wa DAP wakiungana kwa sauti moja na kuongea kitu kimoja. Kwa mara hii Rigathi Gachagua akipata kuwaomba viongozi wapate kushikana na kuhakikisha William Samoei Ruto mahali wanaongoza hapati hata nukta ya nusu no, ya kota ya kura ambazo zinapatikana pale. Akimwomba Stephen Kalonzo Musyoka apate kuunganisha upande wa Eastern, Eugene Wamalwa na viongozi wa pale Western wapate kuhakikisha William Samoei Ruto mwaka 2027 hapati kung'oa hata kijiti kimoja cha kura kutoka eneo lile. Katika usemi wake akionekana kusema Central amepata kuhakikisha hata William Samoei Ruto hapati hata agent kutoka eneo lile. Je, maoni yako ni sawia na yangu au je, William Samoei Ruto ataweza kuitingisha Mount Kenya kama vilivyozoea? Katika usemi wake Rigathi Gachagua alionekana kuwa mkweli na kuhakikisha neno alilosema. Hivi ndivyo alivyoongea katika hafla hiyo.
pale, nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yako. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, and then unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. They were asking. Wewe, wananiambia wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula. Na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni. So we shall be selfless as a team. We shall be selfless.
Baada yake Rigathi Gachagua kutoa mwelekeo ule, alionekana kusema wazi kana kwamba mwaka 2020 watakuwa wakiungana chama kimoja ili ndiposa wapate kumpeleka nyumbani William Samoei Ruto. Kwa mara hii akihakikishia kumuunga mkono ambaye atakayechaguliwa, manake yeye bado yupo katika kesi ambayo inamdhibiti kutosimama katika eneo lolote au kuitisha kitu chochote. Kwa mara hii wakionekana kuegemea upande wake Stephen Kalonzo Musyoka na kusema kila mmoja ahakikishe ufuasi na kura zote ambazo zinatoka eneo lake hazipati kugawanywa kwa mara hii. Katika usemi wake pia Rigathi Gachagua alionekana kumtaja William Samoei Ruto kama mtu ambaye ni the most corrupt hapa nchini Kenya na kwa dunia kwa ujumla. Hivi ndivyo alivyomwattack William Samoei Ruto na Farouk Kibet kwa ujumla.
Sema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend.
Do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, I want to say, the State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, mmoja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and SHA. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. Eh? This man conned a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu, Musangarere. Mwivalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those.
Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa. Si ndio? Unajua speaker wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi, mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nilichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, When everybody has been silenced, it's only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, muko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama, si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo, na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya wa Kenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how, you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. So wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea, isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mkoji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ame